Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu wetu kwa ajili ya nafasi nyingine tena katika kipindi hiki. Naomba tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki cha tano ambacho umetupatia tena. Tunapokea kipindi hiki, tunapokea muda huu ambao Mungu umetutengea kwa ajili ya kuhudumiwa na wewe peke yako kupitia Roho Mtakatifu. Nasi tunamwalika Roho wako katika kipindi hiki na katika kipindi ambacho ni cha mwisho kwa ajili ya kumaliza kabisa huduma hii ya siku mbili ambayo Mungu ametupatia katika mji huu wa Malampaka, katika wilaya ya Simiyu na katika wilaya ya Maswa na katika mkoa wa Simiyu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi hii ya kuweza kukaa chini na kusikia kutoka kwako, lakini pia kutupa muda wa kuweza kuingia katika maombi kwa ajili ya kukuomba, kwa sababu ulisema tuombe bila kukoma. Baba, nasi tumesimama mbele zako katika maombi katika kila kipindi, tukijua kwamba wewe peke yako ndiye sikia maombi yetu na kutenda na kutujibu na kutufanyia yale ambayo Mungu tunayatamani na yale ambayo Baba ni kusudi la moyo wako kututendea katika maisha yetu na katika familia zetu. Asante kwa ajili ya muda huu na saa hii. Roho Mtakatifu achukue nafasi tena kwa ajili ya kusema nasi. Mkono wako Mungu Baba uwe pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Asifiwe Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu wetu tena kwa ajili ya kipindi hiki cha tano ambacho ndio kipindi chetu cha mwisho tunapoenda kumaliza kabisa huduma yetu hii ya siku mbili ambayo Mungu ametupatia. Katika kipindi hiki cha tano nataka tupite katika somo linalosema kunyamazisha damu rohoni. Nataka tupite hapa, kunyamazisha damu rohoni. Katika kipindi hiki somo letu linasema kunyamazisha damu rohoni. Asifiwe Yesu. Kwa nataka tupite angalau kwa sehemu kwa ajili ya kuweza kuona jambo hili na kuweza kujifunza jambo hili la kunyamazisha damu rohoni. Nataka uelewe ya kwamba damu ina uhai. Haleluya. Nataka uelewe kwamba damu ina nini? Uhai. Hilo naomba ukae nalo uelewe. Damu ina uhai. Sasa haijalishi ni damu ya kiumbe gani, lakini damu ina uhai. Iwe ya binadamu, iwe ya mnyama, iwe ya ndege, damu yoyote, kiumbe chochote ambacho kina damu, ile damu yake ina nini? Ina uhai. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 17 mstari wa 11. Waebrania 17 mstari wa 11 na ule mstari wa 14. Waebrania 17 mstari wa 11 na mstari wa 14. 11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Anasema kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu. Ule mstari wa 14, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo niliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakaye ila awaye yote atakatiliwa mbali. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Ninachotaka tufahamu ya kwamba damu ni uhai. Damu ni nini? Waebrania 17 mstari wa 11 na mstari wa 14. Mambo ya Walawi. Samahani, sio Waebrania.
Ni Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11 na mstari wa 14.
Amen. Walawi 17.
Walawi 17 mstari wa 11 na mstari wa 14. Kwa anaeleza kwamba uhai wa kiumbe umo ndani ya nini? Ya damu. Ndio maana Mungu huwa analichukulia kwa uzito sana swala la damu. Na sisi wanadamu hatujaelewa swala la damu katika ulimwengu wa roho kwa kina. Lakini swala la damu lina uzito mkubwa sana rohoni. Kwa kuwa damu inabeba uhai wa hicho kiumbe. Na Mungu hataki tu damu imwagike hapa duniani, kwa sababu damu ina siri kubwa iko ndani yake. Nataka tukubaliane ya kwamba Mungu ndiye aliumba wanyama, aliumba ndege, aliumba kila kitu mpaka mwanadamu. Haleluya. Na Mungu alipoumba hivi viumbe aliweka damu ndani ya nini? Ya viumbe. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyekusudia ya kwamba viumbe viwe na damu. Sasa kama Mungu ndiye aliyekusudia kwamba viumbe viwe na damu, maana yake Mungu anajua uzito wa swala la nini? La damu. Lakini sisi tumemwaga damu katika maisha yetu, katika familia zetu, tukiona kwamba ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu ni damu tu kama damu. Lakini aliyeweka damu ndani ya kiumbe chochote kiwe ni Mungu. Na Mungu hajaweka tu damu ili mwanadamu amwage tu damu au damu za viumbe zimwagike tu, kwa sababu kuna siri iko ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Damu inaweza ikawa ishara katika ulimwengu wa roho. Damu inaweza ikawa ishara katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12, angalia ule mstari wa 13. Kutoka 12 mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Angalia ule mstari 23. Hiyo hiyo Kutoka 12:23. Kwa kuwa Bwana atapita ile wapiga wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga. Ule mstari wa 13 anasema na ile damu itakuwa ishara kwenu. Damu itakuwa nini? Ishara. Kwa hiyo ninachotaka ujue ni nini? Damu inabeba ujumbe ndani yake. Anaposema damu itakuwa ishara, anaeleza kwamba damu itabeba ujumbe ambao Mungu atauona ndani ya hiyo damu. Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, wakati anatakiwa kutoka utumwani, Mungu aliwaambia kila familia itatoa mwanakondoo au mbuzi kulingana na idadi ya watu walioko ndani ya nyumba. Na akasema ile damu atamchinja yule kondoo, alafu ataweka ile damu katika bakuli. Watachukua tawi la hisopu watalipaka kwenye miimo na milango ya nyumba walizomo. Alafu Mungu anasema msiombe chochote. Waliambiwa tu wapake damu, hawakuambiwa waombe. Kwa ile damu ilibeba ujumbe ndani yao. Ndio maana hapa kwa mstari wa 13 anasema ile damu itakuwa ishara. Anaposema damu itakuwa ishara, maana yake damu itabeba ujumbe ndani yake.
Lazima uelewe swala la damu, uzito wa damu, kwamba damu inaweza ikabeba ujumbe ndani yake. Sasa itategemea hiyo damu ni ya nini, ni ya kiumbe gani, na hiyo damu ndani yake imebeba ujumbe wa aina gani. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, upande wa Mungu na upande wa shetani wanafuatilia ujumbe ulioko ndani ya damu. Yaani upande wa Mungu na upande wa shetani katika ulimwengu wa roho wanafuatilia ujumbe uliomo ndani ya damu. Kwa mahali popote inapomwagika damu, upande wa Mungu anakuja kuangalia hiyo damu imebeba ujumbe gani, au upande wa shetani anakuja kuangalia hiyo damu iliyomwagika imebeba ujumbe gani. Yesu asifiwe. Swali linakuja hapa. Damu zilizomwagika katika uzao wa kwenu, damu walizomwaga ndugu zako, je, zile damu zimebeba ujumbe gani ndani yake? Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nami nitakapoiona ile damu, nitakapoiona. Kwa hiyo kumbe kwenye ulimwengu wa roho wanaangaliaga damu. Mungu anasema nitakapoiona damu. Hajasema nitakapowaona watu mlioko ndani ya nyumba. Anasema nitakapoiona damu. Je, zile damu zilizomwagika katika familia, uzao wa kwetu, Mungu akiangalia zile damu au miungu migeni ikiangalia zile damu, ndani ya zile damu kuna ujumbe gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakapoiona nini? Damu. Damu inabeba ujumbe ndani yake. Ile Mwanzo sura ya 4. Ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao wapi? Sasa mwelewe nguvu ya damu. Hapa Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi Habili? Akasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Sauti. Kwa hiyo ndani ya damu kuna sauti. Ndani ya damu, iwe ni damu ya mnyama, ndege, binadamu, damu ndani yake ina sauti. Hapa anasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Na angalia, alipomwaga damu kilichotokea ni nini? Akawa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kaini akaishi maisha ya kutangatanga na kutokutulia. Sauti. Nataka nikuulize, kwenye ulimwengu wa roho, damu zilizomwagika katika uzao zinatoa sauti gani kwa ajili ya familia? Zinatoa sauti gani kwa ajili ya maisha yenu? Zinatoa sauti gani kwa ajili ya uzao wenu? Mungu anasema sauti ya damu ya ndugu yako, sauti ya damu. Ndani ya damu kuna sauti. Je, hiyo damu inatoa sauti gani katika ulimwengu wa roho? Baba zetu na ndugu zetu wamehusika kupeleka damu, kupeleka wanyama na mifugo, sijui na ndege, kama sehemu ya ibada, na ile mifugo ikachinjwa. Zile damu wakati zinatoka ndani ya yule mfugo au ndani ya huyo binadamu aliyeuawa kama sadaka ya kafara, zile damu zilipotoka zilikuwa zinatoa sauti gani? Zinaongea nini katika ulimwengu wa roho? Zinaongea nini kwa ajili ya maisha yetu? Ukisoma ile Waebrania 12:24, Waebrania 12 mstari wa 24. Waebrania 12 mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Habili. Kwa damu inaongea. Haleluya. Damu inafanyaje? Inaongea. Damu inaongea. Sasa damu zilizomwagika zinaongea nini? Zile damu alizozitoa katika familia zinaongea nini? Au wale washirikina, wachawi au waganga waliologa familia zetu, waliologa uzao wetu, zile damu alizozitumia katika swala la kuloga au swala la uaguzi, zile damu zinaongea nini? Ndani ya damu kuna sauti. Sasa inategemea hiyo damu imemwagika kwa sababu gani? Nia gani ya huyo mtu aliyemwaga damu? Alimwaga damu akiwa na nia gani? Kwa sababu huwa damu inaongea ile dhamiri ya mtu aliyemwaga damu. Yaani ile dhamiri mtu aliyokuwa nayo wakati anamwaga damu, huwa damu inabeba ile dhamiri kama sauti na kuitoa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa mfano, kama mtu anachukua mnyama anaenda kumtoa sadaka kwenye miungu, alafu dhamiri yake ni kwamba ni kuharibu biashara ya mtu, akachukua mnyama akaenda kumchinja, ile dhamiri aliyokuwa nayo kwamba nataka biashara ya fulani iharibike, wakati anapochinja yule mnyama, ile damu inabeba ile dhamiri, inaanza kuongea kwenye ulimwengu wa roho kwamba biashara ya fulani iharibike, biashara ya fulani iharibike, biashara ya fulani iharibike. Na baada ya muda, yale mapepo yanayofuatiliaga damu zinazomwagika yanafuata zile damu na yanatimiza kile damu ambacho inaongea. Kwa hiyo damu itazungumza kutokana na dhamiri ya mtu anayemwaga damu. Kwa nini anamwaga damu? Dhamiri yake ya ndani wakati anafanya jambo hilo la kumwaga damu ni nini? Ndio damu inabeba ile dhamiri na kuzungumza katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima tusimame mbele za Mungu, tunyamazishe damu zilizomwagwa kwa ajili yetu binafsi. Kwa sababu kuna watu wanamwaga damu, wewe wakati unalala, wewe wakati unaendelea na maisha yako, kuna watu wanaenda kukumwagia damu. Kuna watu wanachukua mifugo wanaenda kuitoa sadaka za kafara kwa ajili ya maisha yako wakati hujui. Kuna watu wanatoa sadaka za kafara za damu kwa ajili ya familia yako, wewe hujui. Kumbe kuna watu wanachukua wanyama wanaenda kuwatoa sadaka za kafara kwa ajili ya damu. Kwa hiyo unakuta kwenye ulimwengu wa roho kuna damu zinaongea maneno ambayo sio mazuri kwa ajili yako. Kuna damu zinaongea maneno ambayo sio mazuri kwa ajili ya familia. Kuna damu zinaongea maneno mazuri ambayo sio mazuri kwa ajili ya watoto wako. Kuna damu zinaongea maneno ambayo sio mazuri kwa ajili ya kazi zako za mikono, biashara, mifugo yako. Kuna damu zimemwagika, na zile damu zinaongea vitu ambavyo ni vigumu sana katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie Kutoka 22 mstari wa 3. Kutoka 22 mstari wa 3. Tusome pia na ile Kutoka 22 mstari wa 20. Kutoka 22 mstari wa 3 na Kutoka 22 mstari wa 20. Hebu nianze na ile Kutoka 22 mstari wa 20. Anasema, mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yoyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Sikiliza maneno Mungu anayoongea. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yoyote. Ukichinja mnyama kinachotokea ni nini? Tukichinja mnyama kinachotoka ni nini? Damu. Mungu anasema mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yoyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, adhabu yake ni kuangamizwa kabisa. Yaani mtu akachukua mnyama au ndege akaenda kumtoa sadaka kwa mungu mgeni, adhabu ya huyo mtu ni kuangamizwa kabisa. Kwa nini Mungu anakuwa na hasira ya kuangamiza watu wanaotoa sadaka au wanaochinjia miungu migeni sadaka? Kwa sababu damu ni uhai. Damu inabeba ujumbe ndani yake. Damu inaweza ikatoa sauti. Ndio maana Mungu amekataza tusitoe sadaka, tusichinjie miungu migeni damu, tusipe miungu migeni damu za wanyama au za viumbe. Lakini ndani ya familia tulizotokea, ndani ya familia tulizozaliwa, ziko damu wametoa kwenye miungu. Wametumia damu za ndege, damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za ng'ombe kama sehemu ya nini? Ya sadaka. Na wameenda kutoa. Wakifika baada ya ibada zao, wanachina sema, miungu tumewaletea sadaka ya mbuzi, miungu tumewaletea sadaka ya kondoo, miungu tumewaletea sadaka ya ng'ombe. Wanachinja yule ng'ombe. Biblia inasema atakayemchinjia sadaka Mungu yoyote yule, adhabu yake ni nini? Ni kuangamizwa kabisa. Kwa hiyo inawezekana katika maisha yetu na familia zetu na uzao wetu kuna mapigo tunayopitia ni kwa sababu ni adhabu ya damu tulizomwaga. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilienda kule Tukuyu, kule Mbeya. Mchungaji mmoja akaniambia, hebu twende, kuna ndugu yangu ni mgonjwa, miguu imepooza, twende tukamuone na kumfanyia maombi. Tukaenda nyumbani kwa yule bwana. Tulipofika tukamkuta yuko nje, hawezi kutembea, anatembea kwa mikono, miguu haifanyi kazi kabisa. Tukawa pale nje tunazungumza, akanitambulisha, tukawa tunazungumza. Baadaye akasema tuingie ndani tuzungumze zaidi kwa sababu hapa ni nje. Wakati anaingia ndani anajiburuza, mimi nikawa namtazama alipoingia ndani. Roho wa Mungu akaniambia hiyo ni adhabu, wala sio mgonjwa. Hiyo ni adhabu ya miungu amepewa. Tukaingia kule ndani, nikamuuliza swali moja, mzee, kwa nini miguu yako imepoza na haifanyi kazi? Akasema ni uchawi, kuna watu wamenifanyia uchawi na mambo kama haya. Nikamwambia kwa hiyo unaamini ni uchawi? Akasema ni ndio. Nikamwambia naomba nikusaidie. Wewe sio mgonjwa na sio kama unavyofikiria kwamba ni uchawi. Hii ni adhabu ya miungu. Ndio akasema ngoja niongee. Akasema na kaka yangu, akataja eneo aliloko kule Mbeya. Akasema ni kichaa, amechanganikiwa. Mimi miguu imekufa. Mdogo wangu alikuwa amekodishwa bajaji na alikuwa amejenga nyumba. Bajaji ikapotea na nyumba ikaanguka. Akasema tuko kwenye mateso. Akasema siku moja dada yao aliwaambia kwamba wachukue mnyama waende kwenye kaburi, si ilikuwa si la babu yao, si la nani wao. Wakifika pale wachinje yule mnyama kwenye lile kaburi. Lakini akasema tulikataa kutii. Kilichotokea ndo haya matatizo unayoyaona. Mimi, kaka yangu na mdogo wangu tuko kwenye matatizo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza yakatuandama katika maisha yetu, kumbe ni adhabu kwa sababu ya damu. Mungu anasema Mtu atakayemchinjia sadaka mungu yoyote isipokuwa ni yeye, na aangamizwe kabisa. Je, kwenye familia zetu, kwenye uzao wetu na kwenye maisha yetu binafsi, hatuko chini ya adhabu za damu ambazo tumezimwaga? Hatuko chini ya adhabu ya damu ambazo waliotutangulia wamemwaga hizo damu na hazijafanyiwa kazi? Hakuna mtu aliingia kwenye toba kuomba kwa ajili ya damu, mwagaji wa damu na kunyamazisha zile damu katika ulimwengu wa roho isiendelee kuongea. Inawezekana leo tunapitia mapigo, tunapitia mazingira fulani katika maisha ya mateso kwa sababu ni adhabu ya damu. Angalia ule mstari wa tatu. Ule mstari wa tatu Kutoka 22 anasema, lakini jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Ndipo kutakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna kisasi cha damu, na Biblia inasema kuna mlipiza kisasi cha damu. Kuna malaika anayehusika kulipiza visasi, na yako mapepo yanayohusika kuachilia adhabu za visasi kwa habari ya damu. Uelewe kwamba damu ina malipizo au ina visasi ndani yake. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta katika familia zetu na katika maisha yetu kuna mazingira fulani ambayo tunapitia, kumbe ni kutokana na damu ambazo tumezimwaga, ambazo hatukutakiwa tuzimwage, lakini tumezimwaga. Zile damu zinasababisha tunapigwa, zinasababisha tunapitia mazingira magumu, zinasababisha tunapitia kwenye mateso ambayo hatukutakiwa tuweze kupita. Je, tunapoenda kwenye maombi, wewe kwenye ulimwengu wa roho, ni damu gani inayoongea kwa niaba ya maisha yako? Je, kwenye ulimwengu wa roho, katika familia na uzao wa kwenu, damu ni damu ya aina gani au ni damu za aina gani zinazoongea? Waibrania nilikusomea, Biblia inasema damu ya Yesu pia nayo inaongea. Je, ni mara ngapi wewe umeiruhusu damu ya Yesu iongee kwa niaba yako rohoni? Haleluya. Ni mara ngapi umeingia kwenye maombi ukasema kuanzia leo nanyamazisha damu zote zilizomwagika zinazoongea kinyume na maisha yangu, ninairuhusu damu ya Yesu peke yake iongee katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yangu? Ni mara ngapi umeomba? Ni mara ngapi umeomba kwa ajili ya familia, kunyamazia zile damu ambazo zimeweka katika familia na uzao wa kwenu, na kuiruhusu damu ya Yesu peke yake iweze kuzungumza katika familia na uzao wa kwenu? Yako mambo mazito ambayo damu inazungumza. Lazima awepo mtu atakayekubali kusimama katika ulimwengu wa roho na kunyamazisha kabisa hizo damu zisiongee na kuiruhusu damu ya Yesu peke yake ipate kuzungumza, kwa sababu damu ya Yesu inaongea maneno mazuri. Damu nyingine zote zinaongea maneno ambayo sio mazuri kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kwa dakika chache kwenda katika ulimwengu wa roho. Tufuatilie kila damu, iwe ni damu ya binadamu, iwe ni damu ya mnyama, iwe ni damu ya ndege au ni damu ya kiumbe chochote iliyomwagwa kwa ajili ya maisha yetu, iliyomwagwa kwa ajili ya familia zetu. Tuitangazie hiyo damu inyamaze, damu isiendelee kuongea, kwa sababu damu inaongea. Kwa hiyo tunyamazishe hiyo damu, hizo damu zisiendelee kuongea, alafu tuiruhusu damu ya Yesu peke yake iweze kuzungumza na iongee kwa niaba ya maisha yetu rohoni. Asifiwe Yesu. Nataka tulifanye hili jambo. Unaweza ukalichukulia kwa uwepesi, lakini kile ambacho damu inaongea lazima kitimie, kwa sababu kuna roho zinazofuatilia damu. Kwa zile roho zitafuatilia sauti iliyomo ndani ya damu ili kutimiza kile ambacho damu inaongea. Sasa sio vitu vizuri saa nyingine kwenye ulimwengu wa roho damu zinaongea. Na sababu mojawapo inayofanya watu wanashindwa kusikia sauti ya Mungu ni kwa sababu ya sauti zinazotoka kwenye maeneo walioko kupitia damu zilizomwagika. Ndio maana saa nyingine unakuta mtu anasema, mimi katika hili eneo nashindwa kusikia sauti ya Mungu. Anasikia kuna sauti nyingi, anashindwa kuelewa sauti ya Mungu ni ipi. Kama kwenye eneo kuna damu zimemwagika nyingi, kama kwenye eneo unaloishi kuna watu wanamwaga damu, wanamwaga damu za wanyama, damu za binadamu, damu sijui za ndege. Maana yake ni kwamba kila damu inayomwagika inatoa sauti. Hebu wewe fikiria, watu wamemwaga damu za viumbe 20 au viumbe 100 wameuawa katika eneo, damu zimemwagika. Kwa hiyo zile damu zote, wale viumbe wote 100, damu zao zinatoa sauti. Wewe utawezaje kusikia sauti ya Mungu katika mazingira haya? Huwezi. Huwezi. Ndio maana hili swala linakuwa linawasumbua watu kwamba mimi nashindwa kusikia sauti ya Mungu. Je, katika hilo eneo liloko damu gani zinazoongea? Na Wakristo wengi hamnyamazishi damu katika maeneo mnayoishi na kuruhusu damu ya Yesu iongee katika hilo eneo. Mnaacha tu hicho kitu. Matokeo mnakuta wale wenzenu wakati wanamwaga damu zao za matambiko, damu zao za makafara, nyewe mnaona tu waache tu wafanye. Ndio Wakristo wengi anasema waache tu bwana wafanye. Kama ni damu anamwaga si za kwao, kama ni wanyama anachinja si wa kwao, kwani amekuja kuchukua mnyama wangu? Wewe acha tu amwage hizo damu. Hauelewi kwamba kuna gharama utapitia, kuna gharama utaipata, kwa sababu na wewe unakaa kwenye lile eneo ambalo wanatumia kumwaga damu. Nimekwambia damu ikigusana na ardhi, ardhi inaipa nguvu damu kuongea. Kwa hiyo fikiria kwenye mji, kila siku kwenye mji unaoishi au kila wiki kuna damu zinamwagika katika eneo unaloishi. Kaangalieni hali zenu za kiroho kama zitakuwa sawa sawa. Utapata shida sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu zile damu kama ni za makafara zinaleta mapepo kwenye lile eneo. Kila anayemwaga damu za makafara zinaleta mapepo. Kwa hiyo unakuta kwenye mji au kwenye eneo yako mapepo mengi yameletwa pale na damu, na kila pepo lililofuatilia damu linataka kutimiza kile ambacho damu inaongea. Wewe unafikiri utasimama vizuri kiroho? Wewe unafikiri utaweza kusoma Biblia na kuelewa? Wewe unafikiri unaweza ukaomba vizuri? Ndio ile unaomba, unasikia uzito wa kuomba. Unasoma Biblia, haujisikii kusoma Biblia, usingizi unakujilia. Kile unapotaka kufanya jambo la Mungu, unaona upinzani unakuwa mkubwa. Unaona ushindani unakuwa mkubwa. Kumbe kuna mashetani amekuja hapo kwa sababu ya damu. Na yale mashetani yanafuatilia zile damu kutekeleza zile damu. Kwa hiyo lazima wewe katika eneo liloko Mungu ambaye amekuweka kuwa na utaratibu angalau kila wiki kufanya maombi ya kunyamazisha damu zote ambazo zimemwagika au zimetolewa makafara katika hilo eneo, na kuiruhusu damu ya Yesu Kristo peke yake ipate kuzungumza katika huo mji, ipate kuzungumza katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa nyingine tunakutana kwenye huduma, unaenda kwenye eneo unakutana na uzito mkubwa na upinzani mkubwa. Kumbe watu kwenye eneo wanatoa tu makafara. Kwa hiyo unaingia kwenye eneo unakuta mashetani ni mengi na yana uhalali kwa sababu kuna damu ambazo zimetolewa. Kwa mapepo yamekaa pale, mashetani yamekaa pale. Unajaribu kuwafungua watu, unajaribu kuombea watu, vitu haviendi kwa sababu ya madamu ambayo yamemwagika na malipizi au mashetani yaliyoko pale yanayofuatilia damu. Tunahitajika damu ya Yesu. Tuiachilie kila eneo. Sisi ni makuhani. Sisi ni walinzi wa miji, ni walinzi wa eneo, ni walinzi wa taifa. Tuachilie damu ya Yesu kwenye maeneo. Lakini kabla ya kuachilia damu ya Yesu, shughulikia hizo damu ambazo zimemwagika. Nyamazisha kimya hizo damu, funga hizo damu zisiongee. Baada ya hapo ndio ruhusu damu nyingine iongee ambayo ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikiingia kwenye eneo, itaongea maneno mazuri kwa ajili ya watu wanaishi kwenye hilo eneo na kwa ajili ya maisha ya watu mahali hapo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hilo lifanyie nini kazi? Wewe ni mlinzi. Kila mtu aliyeokoka amepewa nafasi ya ulinzi. Ni mlinzi. Hakikisha kile eneo liloko unaachilia damu ya nani? Ya Yesu, na kunyamazisha damu nyingine zozote zinazoongea maneno ambayo sio mazuri kwa ajili ya maisha yenu na kwa ajili ya hilo eneo, ili damu ya Yesu peke yake ipate kuzungumza Nizungumze na maneno mazuri kwa ajili ya maisha yenu. Kama umemaliza kuandika, unaweza ukasimama kwa miguu yako. Haleluya. Kuna ule wimbo wa namba 58 kwenye tenzi za rohoni. Namba 58 kama sitakosea. Sioshwi dhambi zangu. 58 inasemaje?
58.
Mwamba ndio 58.
Sioshi dhambi.
78. Basi tuimbe 78. Sioshwi dhambi zangu ila damu ya nani? Ya Yesu. Aya, wale ambao mna sauti za kuimba. Sisi wengine hatunaga sauti.
Dhambi zangu
Ila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Bila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Bila damu yake Yesu. Bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Bila damu yake Yesu. Bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya Ila damu yake Yesu. Hiyo damu yake Yesu. Hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Una damu yake Yesu. Hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi nyingine tena ambayo umenipa muda wa kusogea mbele zako na kuingia katika ulimwengu wa roho, kuleta maombi yangu na mahitaji ya moyo wangu mbele ya madhabahu yako na katika kiti chako. Ee Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kuwa umenipa nafasi tena ya kusogea mbele zako, nami ninaomba utakaso kupitia damu ya Yesu. Jambo lolote lile litakalofanya uwepo wako usinipe kibali katika maombi haya, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Ninasimama mbele zako kwa niaba ya familia, kwa niaba ya uzao, katika nafasi ukuhani, ninaomba rehema zako Ee Mungu Baba, kwa habari ya uzao wetu, kwa habari ya familia yetu, kutokana na uovu tulioufanya wa kutoa sadaka za wanyama na ndege na binadamu kwenye ibada za miungu migeni, ninakubali mbele zako ya kwamba mimi na uzao wetu tumehusika kutoa sadaka na kuichinjia miungu migeni sadaka za wanyama. Ee Mungu Baba, ninaomba rehema zako na msamaha wako. Ninasimama mbele zako, uturehemu kabisa, utusamehe kabisa, maana ulisema katika neno lako ya kwamba mtu yoyote asimchinjie sadaka mungu mgeni, lakini mimi ninakiri mbele zako ya kwamba uzao wetu tumechinjia sadaka miungu migeni, na jambo hilo limesababisha adhabu na mapigo katika maisha yangu na maisha ya ndugu zangu na maisha ya familia na maisha ya ukoo na uzao wetu. Yako mambo ninayapitia kwenye maisha yangu, yako mambo tunayapitia kwenye uzao wetu, Ni kwa sababu ya umwagaji wa damu kwenye ibada za miungu, na leo hii tunapata adhabu. Ndio maana Baba, nimekuja kwako, nimeinua mikono yangu nikiomba rehema, nikiomba msamaha kwa damu ya Yesu. Siwezi kukataa matendo ya umwagaji wa damu ndani ya familia, ndani ya ukoo, ya kwamba hatujatenda. Ninakubali ya kwamba tumeyatenda kutoka vizazi na vizazi, lakini leo nimesimama mbele zako nikihitaji rehema na msamaha wako kupitia damu ya Yesu. Ninafuatilia damu zote zilizomwagwa kwa ajili ya maisha yangu. Ninafuatilia hizo damu walizomwaga wanadamu, wachawi, waganga, washirikina kwa ajili ya kufunga na kuharibu maisha yangu. Leo ninafuatilia damu zao walizozimwaga kwenye madhabahu zao, walizozimwaga kwenye misitu, kwenye mapori, kwenye milima, mabondeni, baharini, kwenye ardhi, mahali popote walipoenda kumwaga damu kwa ajili yangu. Leo kwa mamlaka na nguvu ya uumbaji iliyomo ndani yangu, ninanyamazisha kimya hizo sauti za damu za wanyama, hizo sauti za damu za ndege, hizo sauti za damu za binadamu. Kila sauti ya damu ninainyamazisha, inyamaze kimya kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Ewe damu unayeongea mabaya kwa ajili yangu, mateso kwa ajili yangu, magonjwa kwa ajili yangu, uharibifu kwa ajili yangu, ninakunyamazisha kimya. Ewe damu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Ewe damu unayeongea leo, ninafunga vinywa vyote vya hizo damu zisiongee tena mabaya kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, ninapita kwenye familia na uzao, ninanyamazisha kimya damu zote zinazoongea mabaya na mateso na magonjwa na umaskini na kushindwa katika maisha yetu, ndani ya familia na ndani ya ukoo, kwa nguvu ya uumbaji iliyo ndani yangu, hizo damu nazinyamazisha, zinyamaze kimya kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uzao niliyotokea. Kwa jina la Yesu ninafunga sauti zote za damu kwenye ulimwengu wa roho zisiongee tena kwa jina la Yesu. Mapepo yote, majini yote na maroho yote yanayotufuatilia, yanayonifuatilia, yanayofuatilia familia yangu, familia yetu, uzao wa kwetu, kazi zangu na maisha yangu, hayo mapepo na hizo roho zilizopata uhalali kwenye damu zilizomwagika, leo nimefunga hizo damu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na nyie maroho na nyie mapepo, ninawaamuru kwa jina la Yesu, ninawafunga, hamtafanya kazi kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, hamtafanya kazi kwenye familia na uzao wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mapigo yaliyoachiliwa kwa sababu ya damu Leo ninazuia hayo mapigo kwa kutumia damu ya Yesu. Hayo mapigo yaliyoelekezwa kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninanyamazisha hayo mapigo, ninazuia hayo mapigo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba mimi sintapata mapigo ya mizimu na miungu waliokuwa wanapewa damu, ambao leo wamekasirika kwa sababu hawapewi damu na wananipiga na kuharibu na kushambulia maisha yangu. Leo ninafunga hayo mapigo, ninazuia hayo mapigo kwenye maisha yangu na ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapigo yote yanayokuja ndani ya familia, ndani ya uzao, leo ninasimama kinyume na hayo mapigo ya mizimu na miungu kwa damu ya Yesu. Ninaamuru hayo mapigo yasifuatilie tena familia yangu, familia yetu na uzao wetu na kazi zetu na ndoa zetu na elimu zetu na uchumi wetu na biashara zetu na kazi zetu na afya zetu na miili yetu na nafsi zetu na maisha yetu. Ninanyamazisha hayo mapigo kwa jina la Yesu. Ninafunga hayo mapigo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokuwa inahusika kuachilia mapigo kwenye maisha yetu, yale mapepo yanayolipiza kisasi, leo nyie mapepo mliotumwa kufuatilia hizo damu na kulipiza visasi kwenye maisha yetu, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawafunga kwa damu ya Yesu. Malaika anayehusika kuachilia mapigo na kisasi, leo ninamzuia kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa sababu nimeomba toba. Wewe malaika wa kisasi cha damu, ninakuzuia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yangu, maisha ya watoto wangu, wazazi wangu na ndugu zangu na uzao na familia. Ninakuzuia wewe malaika mlipiza kisasi cha damu, kuanzia leo hautatuadhibu kwa damu ya Yesu, kwa sababu nimeomba toba mbele za Mungu na Mungu Baba ametusamehe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nimenyamazisha hizo sauti za damu kwenye ulimwengu wangu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa roho wa familia na uzao wetu kwa damu ya Yesu. Ninanyamazisha hizo damu kwenye eneo ninaloishi, kwenye mji unaoishi. Kila sauti inayotoka kwenye damu za makafara wanazotoa kwenye eneo, kwenye mji, leo nasimama mbele za Mungu kwa niaba ya mji na eneo ninaloishi na kufanyia kazi. Baba, ninaomba rehema zako kwa watu wote waliomwaga damu kwenye hilo eneo. Ninaachilia damu ya Yesu kunyamazisha sauti zote za damu za binadamu, za damu za wanyama na ndege kwenye eneo na mji. Hizo damu zinyamaze kimya kwa jina la Yesu, zisiongee mabaya kwa niaba Ya mji wetu na eneo letu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninairuhusu damu yako sawa sawa na Waebrania 12:24, damu yako inaongea maneno mazuri. Leo kwa kinywa changu ninaruhusu damu ya Yesu iongee mema katika maisha yangu. Damu ya Yesu iongee mema katika afya yangu. Damu ya Yesu iongee mema katika uchumi wangu. Damu ya Yesu iongee mema katika kazi zangu. Kila eneo la maisha yangu ninairuhusu damu ya Yesu iongee mema katika maisha yangu kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. Leo ninairuhusu damu ya Yesu iongee mema kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya uzao wetu, kwa niaba ya ndoa, kazi, elimu, biashara, mifugo, mashamba na kila jambo tunalofanya. Ninairuhusu katika ulimwengu wa roho damu ya Yesu peke yake iongee maneno mema, iongee uzima, iongee uhai, iongee baraka, iongee uponyaji, iongee ushindi, iongee maneno mazuri kwenye kila eneo la maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nimeiruhusu damu ya Yesu, nimetoa kibali kwa damu ya Yesu kuongea kwenye maisha yangu, familia na uzao wetu na mji wetu na eneo letu, siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nakuja tena mbele zako. Inawezekana nimefungwa kwenye viti vya miungu ya familia, nimefungwa kwenye viti vya miungu ya ukoo, ya mji, ya eneo. Leo ninapita na damu ya Yesu na yafungua maisha yangu yaliyofungwa kwenye viti vya mizimu, vya uchawi, vya uganga na miungu. Kwa damu ya Yesu, maisha yangu yaliyoshikiliwa, maisha yangu yaliyokamatwa na viti vya miungu, ninairuhusu damu ya Yesu kunifungua kwenye hivyo viti vya mizimu na miungu. Kwa damu ya Yesu, maisha yangu, afya yangu, utumishi wangu, uchumi wangu, kazi zangu na chochote kilichofungwa kwenye viti vya miungu, leo najifungua kwenye hivyo viti kwa damu ya Yesu. Najifungua kwenye hivyo viti kwa damu ya Yesu. Najifungua kwenye hivyo viti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Familia yangu, familia yetu na uzao wetu uliofungwa kwenye viti vya mizimu na miungu, leo ninafungua familia yangu, ninafungua familia yetu na uzao wetu kwenye hivyo viti vya miungu migeni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yetu tunayafungua kwenye hivyo viti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayaunganisha maisha yangu na kiti cha enzi cha Mungu Baba na kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Ninayaunganisha maisha ya familia na uzao na kiti cha enzi cha Mungu na kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho kiti cha enzi cha Yesu Kristo Kipate kuhusika na kila eneo la maisha yangu. Kiti cha enzi cha Yesu Kristo kipate kuhusika na kila eneo la familia, ukoo, uzao na mji na eneo na taifa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa muda ulionipa wa kusimama mbele zako na kufungua kinywa changu kuleta maombi yanayonihusu mimi, yanayohusu familia na uzao na mji. Ninakushukuru kwa vipindi vitano ulivyonijalia kujifunza na kuomba. Ninaamini ya kwamba maombi yangu yote niliyoyaomba ndani ya vipindi hivi, Baba, umesikia na umeyajibu. Unaendelea kutenda katika maisha yangu, unaendelea kutenda katika familia na uzao wa kwetu kupitia maombi niliyoyaomba mbele zako. Asante Baba kwa kunipatia nafasi hii ya kukaa chini na kujifunza na kuomba. Ninakushukuru kwa kuwa peke yako uliyeniongoza katika ibada hizi na vipindi hivi. Uwepo wako umekuwa pamoja nami na masikio yako yamesikia maombi yangu na mkono wako unatenda kazi katika maisha yangu. Ninakushukuru ee Mungu Baba kwa yote ambayo umeyatenda katika maisha yangu, katika familia na uzao wa kwetu. Ninakurudishia heshima na utukufu mbele zako. Ulisema kabla tujaomba umeshajibu, na tunapoendelea kuomba unaendelea kujibu. Ninakushukuru kwa kuwa Baba ulipotukusanya ulijua uhitaji wetu na haja zetu. Ninakushukuru kwa kuwa peke yako umetujibu na umetutendea yaliyo mema. Ndani ya moyo wangu yako mahitaji niliyoyabeba. Wewe Mungu Baba unayechunguza ndani ya moyo, uchunguze moyo wangu, unijibu mahitaji yangu ya moyo wangu. Ninakusihi kwa jina la Yesu, mahitaji yote ya moyo wangu Baba unitimizie na kutenda sawa sawa na uhitaji. Asante kwa uponyaji wako katika mwili wangu na viungo vyangu vya mwili. Asante kwa uzima wako katika mwili wangu. Asante kwa afya njema katika mwili wangu na maisha yangu. Ninakushukuru kwa ulinzi wako katika maisha yangu na familia na ukoo na uzao, kwa jina la Yesu. Kazi zangu na shughuli zote ninazozifanya mimi pamoja na wote waliomo ndani ya familia na ukoo, tunazisogeza mbele zako Baba. Uhusike na kila eneo la maisha yetu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa pamoja nami siku hizi mbili za maombi. Tazama Baba, nimefunga tangia jana mpaka leo. Maombi yangu ya kufunga ni ishara ya kunyenyekea mbele zako, kuhitaji msaada. Ndiyo maana nimeacha kula na kunywa kwa sababu ya kunyenyekea na kuomba na kutubu mbele zako. Ninakushukuru kwa kuwa Yesu ulisema mambo mengine hayaondoki bila kufunga na kuomba, na sisi tumefunga na kuomba siku hizi mbili. Yale yaliyokuwa hayawezekani, yaliyokuwa magumu na mateso, tunaamini ya kwamba katika funga hii na maombi haya ya siku hizi mbili, Baba umetenda sawa sawa na neno lako kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru ee Mungu, nimeutesa mwili wangu kwa kuunyima chakula kwa sababu ya kuhitaji msaada wako. Moyo wangu umeuona, umeelekea kwako, nami nakushukuru kwa kuwa Baba umelitimiza kusudi lako kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia na uzao wetu. Ninakutukuza, ninakuinua, heshima zote na utukufu na kurudishia wewe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Roho Mtakatifu na malaika waliohusika katika huduma hizi. Baba, nasema ni asante, jina lako libarikiwe na kutukuzwa kupitia Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nyosha mikono yako. Baba, ninakushukuru. Umesikia watumishi wako na wanao wametoa maneno yao ya shukrani mbele zako kwa ajili ya vipindi hivi vitano ulivyowajalia kusikia na ulivyowajalia kuomba na yale ambayo umetenda. Nami Baba, tunapohitimisha maombi haya na vipindi hivi, ninakushukuru kwa yote ambayo umetenda na yote ambayo umefanya. Sisi tulikuwa tunatamani tupate hizi siku. Wewe Mungu umekamilisha na umetuweka darasani kwa siku mbili, mchana na usiku, ili kujifunza na kuomba na kupokea kwako. Ninakushukuru kwa kuwa Baba, kila mmoja aliyehusika kusikia, kila mmoja aliyehusika kuomba, kila mmoja aliyehusika kupaza sauti yake mbele zako Baba, umesikia sauti yake, umesikia maombi yake na umemjibu sawasawa na haja ya moyo wake na sawasawa na kusudi lililomo ndani yako ulilotupatia katika huduma hii ya siku hizi mbili. Na zikabidhi familia hizi za watumishi wako, na kabidhi maisha yao, na kabidhi ndugu zao, na kabidhi watoto wao, na kabidhi wazazi wao, na kabidhi wote wanaohusika na familia zao. Kupitia hawa wamewakilisha wengine, na wewe Mungu unamtazama mmoja kwa niaba ya wengine. Hawa wamesimama mbele zako kwa niaba ya familia, wameomba kwa niaba ya familia, kwa ajili yao na wengine wanaohusika na familia zao. Ninakushukuru Baba kwa kuwa umetenda kwa kila mmoja mmoja ndani ya familia yake na ndani ya familia ya kwao. Tunakurudishia heshima na utukufu wote. Pokea heshima Baba kwa yote ambayo umeyafanya. Tunaweza tukasema mengi, lakini jambo kubwa tunasema heshima na utukufu zipate kurudi kwako kwa yote ambayo umeyatenda, ambayo Baba unaendelea kuyathibitisha katika ulimwengu wa mwili, katika maisha yetu na ndani ya familia na nyumba zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba uweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu na Baba yetu ambaye amekuwa pamoja nasi na kusimama nasi katika maombi haya. Amini katika nguvu ya ukiri wa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Amini katika nguvu ya nini? Ya ukiri wa kinywa chako. Kwa sababu Mungu anasema hivi, ngoja nikuonyeshe mstari mmoja. Hesabu 14:28. Ndio maana nakwambia amini katika ukiri wa kinywa chako. Hesabu 14 mstari wa 28. Hesabu 14:28 anasema, waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Narudia maneno haya, ni ya kwako. Haleluya. Mimi ndio nakwambia. Haleluya. Mimi ndio nafanyaje? Na kukwambia wewe kwamba kama aishivyo asema Bwana, Hakika yake kama ninyi mlivyonena masikioni mwake, ndivyo atakavyowafanyia nyinyi. Kwa hiyo kwa siku zote tano, yale ulionena katika masikio ya Mungu ndivyo Mungu atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amini kwamba ulioyaomba Mungu ameyasikia na Mungu ameyafanya na ataendelea kuyafanya yale yote uliyoyapeleka mbele zake. Nikupe na mstari mwingine, Hesabu 14:28. Nikupatie na mstari mwingine wa Ayubu 28, no, Ayubu 22 mstari wa 28. Okay, tuanze 27 na 28. Ayubu 22 mstari wa 27 na 28. Ayubu 22 mstari wa 27 na 28. Anazungumza maneno haya. Ayubu 22, 27 na 28. Utamuomba yeye naye atakusikia, nao utazitimiliza nadhiri zako, nao utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa yale ambayo umekusudia kwamba Mungu afanye kwenye maisha yako, Mungu afanye kwenye familia, afanye kwenye maisha yenu, yale ambayo umekusudia, Biblia inasema nayo yatathibitika. Kwa yale uliyokusudia Mungu ameyathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote uliokuwa umekusudia, yoyote au jambo lolote ambalo moyoni mwako ulikuwa umelikusudia ndani ya maombi haya ya siku hizi mbili, Mungu amelithibitisha. Haijalishi limekuwa gumu kiasi gani, limekuwa zito kiasi gani kwako, lakini ili mradi ulikuwa umezamiria kwamba angalau katika haya maombi Mungu anifanyie hiki, Biblia inasema nao utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa yote uliyokusudia yanayokuhusu wewe au mtu yoyote ambaye umekusudia Mungu afanye jambo, Mungu ameyathibitisha hayo yote katika maisha yako na katika maisha ya huyo mtu na katika familia za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwao endelea kumshukuru Mungu. Haleluya. Endelea kumshukuru Mungu kwamba Mungu ninakushukuru kwa yote ambayo umefanyaje, umeyatenda. Haleluya. Lakini niseme jambo moja kama familia, jijengeni utaratibu wa kila mwezi familia nzima kuwa katika maombi ya kufunga kuombea familia. Sio lazima mkutane popote pale aliko, lakini angalau mjue kwamba kila mwezi, sasa mtaona wenyewe, aidha iwe mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi, lakini angalau kila mwezi mnakuwa na maombi ya kufunga masaa 20 na ngapi? Masaa 12. Masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hata kama mtu anafanya kazi hiyo siku, anaendelea na shughuli zake huko shuleni, anakaa katika maombi ya kuomba kwa ajili ya familia. Kwa hiyo naomba kama familia, jijengeni utaratibu huo kwamba kila mwezi muwe na maombi ya siku moja ya kufunga kwa ajili ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnaweza mkapendekeza kwamba katika maombi ya mwezi huu tutaombea jambo fulani, mwezi mwingine jambo fulani. Haleluya. Mwezi mwingine jambo fulani, yale ambayo Roho wa Mungu atawasukuma katika mioyo yenu kuyaomba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa kila mwezi hakikisheni mnakuwa na siku moja ya nini? Ya maombi ya kufunga kwa ajili ya familia zenu. Haleluya. Lakini pia ni washauri jambo lingine kama familia. Unajua familia zinatafutwa sana na shetani, kwa sababu familia ndipo chanzo cha taifa lilipo. Familia ndipo kunakotoka watumishi. Familia ndipo kunakotoka viongozi. Kwa hiyo familia inatafutwa kwa sababu inazalisha vitu kadha wa kadha, watu wa aina tofauti tofauti. Jijengeni utaratibu, mtaona aidha kama ni mwaka mara moja au ndani ya mwaka mwezi wa 6 na mwezi wa 12, Itategemea kwamba kwa mwaka mara moja au kwa mwaka mara mbili. Mnakaa mnatoa sadaka ya familia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chote alichowapa nafasi mpaka hicho kipindi mnachotoa sadaka, kwamba hii ni sadaka ya familia. Haleluya. Mnaiombea hiyo sadaka, mnaitoa kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu, ili hiyo sadaka isimame mbele za Mungu kwa niaba ya familia. Yaani kwamba Mungu, hii ni sadaka tunileta mbele yako, isimame mbele zako kwa niaba ya familia kwa ajili ya mwaka huu au kwa ajili ya miezi 6 iliyoko mbele yetu. Kwa ile sadaka itaongea, kwa sababu huwa sadaka inaongea. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4, nikuonyeshe vitu vichache kwa habari ya sadaka. Ingawa ni somo pana, lina vitu vingi, angalau tu vitu vichache. Waebrania 11 mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa sadaka inaweza ikaongea hata kama aliyetoa sadaka amefanyeje? Amekufa au amelala. Kwa hiyo mnapotoa sadaka, kwa mfano kama ni ile tarehe 1 ya mwaka, haleluya, mnaandaa kwamba Mungu, hii ni sadaka yetu ya familia. Kwa wale ambao wako ndani ya familia wanaweza katoa sadaka. Inawezekana si wote kwamba anaweza akatoa sadaka, lakini angalau huyo ametoa 500, huyo ametoa 1000, huyo akatoa 2000, huyo akatoa 5000, huyo akatoa 10,000. Angalau kila mmoja ndani ya familia akatoa chochote kile, kwa wale ambao wanaweza akatoa. Ile sadaka ikakusanywa mahali pamoja, ikawekwa ndani ya nini? Ya bahasha. Alafu inaombewa kwamba Mungu, hii sadaka tunileta kwako, isimame mbele zako kwa niaba ya familia yetu ndani ya mwaka mzima huu wa 2000 na kadhalika. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima mnatembea, iko sadaka inayoongea mbele za Mungu. Inaongea kwa habari ya familia kwenu. Inaongea kwa habari ya familia. Kila saa ile sadaka inaongea mbele za Mungu. Mungu tazama familia fulani. Mungu tazama familia fulani. Mungu tazama familia. Sadaka huwa inaongea. Biblia inasema ingawa Habili amekufa, lakini sadaka aliyotoa mpaka leo mbele za Mungu inazungumza. Hebu tujijengee utaratibu wa kutoa sadaka ambazo zitazungumza mbele za Mungu kwa ajili ya familia zetu, ili kuzuia haya mapambano na vitu vinavyojitokeza katika familia, ili kupitia sadaka Mungu ingilie kati maisha yetu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumalizie na ile Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10, tumalizie hapo kwa habari ya sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu na mstari wa 31. Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wa 31. Mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu wa mtauwa, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo sadaka inaweza ikafanyika ukumbusho. Haleluya. Kwa hebu toeni sadaka kwa ajili ya familia, ifanyike ukumbusho mbele za Mungu kwa ajili ya familia zenu. Ule mstari wa 31 anasema, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Sadaka zinafanyeje? Zinakumbukwa. Kwa sadaka mnayotoa kwa ajili ya familia itakumbukwa mbele za nani? Za Mungu. Na Mungu atikumbuka familia yenu kupitia sadaka. Haleluya. So watu wote lazima wakubali. Najua kwenye familia si watu wote wanakubaliana na mambo ya Mungu. Wewe binafsi unaweza pia ukasimama na hilo jambo Ukasimama mbele za Mungu kwa niaba ya familia kwa sadaka. Ukaandaa sadaka kwamba Mungu, hii sadaka ni kwa ajili ya familia ya kwetu, familia fulani, simama nayo. Familia yangu, simama nayo. Toa hiyo sadaka, itafanyika ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo hayo mambo mawili naomba myafanyie kazi, la kila mwezi kuwa na siku moja ya kufunga na kuomba kwa ajili ya familia na yale mahitaji ambayo mtayapeleka kila mwezi kuyaombea, lakini pia angalau kwa mwaka mara moja au mara mbili vile mtakavyoona kutoa sadaka kwa ajili ya kila mwaka ya familia ya kwenu. Na hayo Mungu atayatimiza na Mungu atazidi kusimama nanyi katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi katika kile ambacho Mungu aliachilia ndani ya moyo wangu kuwaletea, tumekaa vipindi vitano, tumejifunza yale Mungu aliyokusudia. Hatungeweza kujifunza kila kitu, ila kwa kipindi hiki na kwa majira haya na kile ambacho Mungu amekubali usikie na ukipokee, ndio hiki ambacho Mungu amenipa nafasi ya kukileta kwako. Nawashukuru sana kwa kuweza kufungua mioyo yenu na kunipokea. Hamkunipokea mimi, mmempokea yule Mungu aliyenipa nafasi ya kuja kusema nanyi. Sio mimi mlionipokea wala kunikaribisha, bali ni Mungu. Mimi ni mwakilishi tu, ila yuko yule ambaye ninafanya kazi kwake, ndiye ambaye mmempa hii nafasi. Na Biblia inasema anayeniheshimu na mimi nitamheshimu, anayenidharau nitamfanya kuwa kitu. Kwa kuwa mmemheshimu Mungu, mkatoa muda wenu, mkaacha shughuli zenu, kazi zenu, mipango yenu, mkaamua kukaa nyie kwa niaba ya wengine wote. Mungu kwa kitendo cha kumheshimu, na Mungu naye anaenda kuwaheshimisha katika maisha yenu na katika familia zenu. Neema ya Mungu na upendo wa Mungu uwe pamoja nanyi. Asanteni sana. Karibu mchungaji kwa anaendelea. Amen.